Anasema hivi, Yesu hakusema kwamba nendeni ulimwenguni mkaniletea umati kama huu. No, alisema nendeni ulimwenguni mkanitengenezee nini? Wanafunzi. Are you a disciple of Jesus? Je, wewe ni mwanafunzi? Kwenye jicho la Mungu anavyomeasure, ana measure wanafunzi ndani yako. Do you have the spirit of Jesus in you? Do you have the kindness of Jesus? Are you the type of Jesus? When he looks out from heaven, he said, that's my son, that's my daughter. Huyo ni binti yangu, huyo ni kijana wangu. Ama una sura ya the so-called waenda kanisani walokole, wanaojua kusifu, wana vibe la kutosha. Vibe halikupeleki popote bro. Bwana asifiwe. Anasema, sikiliza, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo, sura ya 4 nasoma, atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati ufanye nini? Usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya na uvumilivu wote na mafundisho. Preach the word in season and out of season. Fanya huduma ukipewa fedha na usipopewa fedha. Preach the word in season and out of season. I have seen my God, my brother. I have seen my God. You preach the word hata kama nyumbani havipo. Unakuja, you give people hope when nyumbani havijakaa sawa. You preach the word in season and out of season. You preach kuhusu kufunguliwa kwa watoto wa watu, alafu watoto wako nyumbani ni karaa tupu. You preach the word in season and out of season. Preach the word when you got money to survive and when you don't have money. Preach the word, my brother, in season and out of season. Preach the word hata kama inawahiti ndugu zako na familia yako. Preach the word. Don't preach something else. Ni wakati sasa ambapo tunaondokana na hii tabia ya watu. Kuna watu wanabeba kanisa, wanatoa sadaka, wakija pembeni ya mchungaji wakiminya, anaacha mahubiri ya kweli kwa sababu atawaumiza. No, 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 no. That's not the gospel. You preach the word hata kama linamuumiza anayetoa milioni 10 kwenye kanisa. Akiondoka na aondoke. If money was an entrance to heaven, man, I think a lot of Christians kidogo wangekwama. But thank God of his grace. Neema yake imefunuliwa kwa wote. Bwana asifiwe. Lihubiri neno wakati unaofaa na usiofaa. Kemea, karipia, onya, fundisha. Preach the word of God. Neno ndilo linalobadilisha. Litakufundisha ndani. When you eat of the word, neno ni uzima. Haleluya. Neno ni Kristo. Ukilitafuna neno linakutengeneza. Kama unavyokula chakula kinajenga mwili wako, neno linajenga roho yako. Kuna vitu automatically vinaanza kujideduct. Marafiki fulani wanaanza kujideduct kwa sababu neno limejaa ndani. Kuna makundi unaepukana nayo kwa sababu ndani unaongozwa na neno. Haleluya. Bwana asifiwe.